Na hii Wakorintho, ili msikilizaji aweze kuelewa na twende pamoja. Karibu.
Amina. Somo letu la leo limejikita zaidi kwenye kuangalia karama za Roho Mtakatifu, lakini nitaweka mchanganuo mzuri ambako mtu atajua zile huduma kwa kina, alafu atajua kuhusu kutenda kazi, na tutaingia kwa kina sana kuchambua hizi karama 9 ambazo Mtume Paulo amezitaja kwamba ni karama za Roho. Huko ndiko ninapoelekea. Naomba nimalizie jambo fulani kisha niingie huko. Kwa nini ninafundisha somo kama hili la karama za kiroho? Kuna watu walipokea karama, lakini kwa sababu hawakuwa na maarifa ya kutosha, kuna watu zikapoteaga tu hewani. Yaani kufumba na kufumbua ikafanya kazi, na kuna wengine mpaka leo hizi karama za kiroho zinafanya kazi kama by accident. Sio kitu kiko permanent, inakuwa ni kama imetokea hivi ajali bahati mbaya, sio kitu cha kudumu, ni kwa sababu tu kuna maarifa ya kiroho yamepungua. Neno la Mungu linatuambia katika Waefeso hiyo sura ya 4 lakini mstari wa 13 anasema kwamba Efeso 4:13 nasoma, anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nilikuwa nataka hiyo sentensi hapo. Yesu Kristo ni mmoja tu, hakuna Yesu wengi. Yesu ni yeye mmoja. Waebrania 18 13:8 anasema ni yeye yule yule, mmoja tu. Lakini kiasi cha Yesu Kristo kujifunua kwa watu kinatofautiana, na ndipo tunapoanza kuja kuona tofauti hata kwenye utendaji kazi. Ulienda kwa kina kiasi gani wewe? Ulienda kina kiasi gani? Ufunuo wa Yesu. Yesu anazungumza kuhusu nitajifunua, nitajidhihirisha kwake.
Kwake.
Yohana 14:21b. Sasa Yesu amejidhihirisha kwako kwa kiwango gani? Hicho kitaamua kiasi cha cheo chako. Watu wanatofautiana kiasi cha kupata ufunuo wa huyo Yesu ambaye ni mmoja tu, lakini ufunuo wa Yesu ndani ya watu unatofautiana. Nimesema kiasi cha maarifa na ufunuo na kiwango cha ufahamu wa rohoni unaamua madaraka yako, kimo chako cha cheo kule rohoni. Hapa anasema hata sisi sote tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu hata kufika kwenye kimo cha cheo, anasema kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa ulimwengu wa roho una kama madaraka, ranks. Hivi kimo cha kiroho kiko determined na una maarifa kiasi gani. Huwezi kupita pale. Bahati mbaya sana kuna wakati mifumo ya kidini inaweza ikatupigia mstari kwamba msivuke mkapita hapa, ishieni hapa. Hilo ni jambo ambalo sio mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi ya Mungu. Utakumbuka wakati Farao anawaruhusu wana wa Israeli waondoke Kutoka 8:28, anawaambia mtaenda lakini hamtaenda mbali sana. Anatafuta mazingira hawa watu waishie kwenye kina kisicho kikubwa. Mapenzi makamilifu ya Mungu kwetu usiku wa leo unaponiendea kunisikiliza, anataka tuende tukachimbe ndani sana, tukazame ndani sana. Yesu anawaambia wanafunzi wake Luka 5 mstari wa 4, anawaambia tokeni mpaka vilindini, put out into the depths. Anasema mkifika huko kwenye vilindi mkashushe nyavu. Zaburi 42 mstari wa 7 anasema kilindi kinakipigia kilindi kelele. Kuna mahali uwezo ukayapata mambo ya kilindini kama upo kwenye shallow water, upo kwenye maji ya kina kifupi. Ni lazima kutafuta maarifa ya kiroho, upimiwe dhiraa 1000 ya kwanza. Maji kama yapo kwenye viweko vya miguu upimiwe dhiraa 1000 ya pili, yaende kwenye magoti upimiwe dhiraa 1000 ya tatu, yaende kwenye kiuno upimiwe dhiraa 1000 ya nne, yaende kwenye kifua upimiwe dhiraa 1000 ya tano, yawe mto usiovukika, maji yasiyoweza mtu kuogelea. Unaenda kwenye vilindi, anasema deep calls to deep. Kilindi kinakipigia kilindi kingine kelele. Hutapata siri za kiroho kama umebaki kwenye ule mstari unaochorwa kidini. Unaweza ukafungwa, unaweza ukajiuliza kwa nini hivi vitu havichambuliwi kwa ndani sana. Kuna mstari umepigwa hata kama huonekani, unazuia kwenda kina cha ndani sana.
Unataka kuona una maarifa ya kimungu ya hali ya juu, unatamani kuona unaofahamu ulimwengu wa kiroho kwa hali ya juu, unatamani kuona utendaji wako kuhusu ulimwengu wa roho uko juu, basi hauna budi kuchimba ndani sana upate mafundisho ya kina. Maana Roho Mtakatifu akijua una maarifa ya kweli, hata ruhusu uende huko isije ukapotea. Wako waliowahi kuingia kina cha ndani kiroho bila maarifa wakaishia kupotea. Kuna waliokuwa vichaa, wengine wakakutwa na maroho mengine huko. Kuna mtu anaitwa Elifazi Mtemani, rafiki yake Ayubu, kwenye Ayubu sura ya 4 alizama kina cha ndani. Alipokuwa huko, anasema kwenye mstari wa 10 akaona pepo ilipita. Ile pepo ametaja, aliona pepo. Pepo iliyotajwa hapo ni spirit, na hataji pepo kwa maana ya wind, japo tafsiri za Kiebrania za neno pepo, ukiweka pepo ya wind na ya roho yote na neno moja tu, ruach, kitu kisichoonekana. Lakini Elifazi Mtemani akatoka kwenye ndoto zake, kwenye njozi zake, amepitiwa na pepo, roho nyingine ikampoteza. Kwa sababu kuna maarifa ya kiroho unapaswa kuwa nayo kabla hujaingia kwenye vina vya ndani sana vya rohoni, ili usije ukapotea. Maana wengi wanajibidiisha kufunga na kuomba. Ni jambo jema kuutiisha mwili hivyo ili upate muda wa kutulia rohoni, ni jambo jema. Lakini unapozama sana kwenye mambo ya kiroho, unapoingia ndani sana, au mkaribii Mungu peke yake, unamkaribia Mungu na shetani. Maana kwenye ulimwengu wa roho ukiingia kule ndani sana, na nikupe siri moja. Yesu Kristo alipoingia kwenye maombi ya siku 40, malaika hawakuja kumhudumia wala kusikia Mungu akisema kitu. Wa kwanza kujitokeza kusema akiwa ameingia kwenye kina cha rohoni alikuwa ni shetani. Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye saba kavu yako, cha kwanza unachokisikia kikawa sio cha Mungu. Maana unaweza, wengi wanapenda kutisha, ukimuuliza kitu anasema nilikuwa kwenye maombi ya siku 7 nikaona nikasikia. Ni njia ya kunyamazisha watu. Lakini nikupe tahadhari, unaweza ukaingia huko ndani sana, taarifa unayoipata ikawa sio ya kutoka kwa Mungu, ikawa imetoka ufalme wa giza. Hilo linawezekana kabisa. Yule ambaye ni perfecter na author wa imani yetu Yesu Kristo lilimkuta. Mfungo wa siku 40, alafu wa kwanza kuja anakuja shetani.
Shetani.
Na hata alipoondoka akaondoka mazima. Luka 4:11 anasema akamwacha kwa muda. Kwa maana kwamba kuna muda tu atakuja, yani hawezi kuacha hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na maarifa sahihi haya ya kiroho unapotaka kwenda kwenye vina vya ndani sana vya maisha ya kiroho. Sasa hatuwezi kuzizungumza karama za kiroho bila kujua huyu mtu, huyu muhusika mwenye hizi karama anayezitoa, as he considers, yeye mwenyewe ndo kama apendavyo yeye, anavyoona huyu ni mpe, anaweka. Hatuwezi kujadili chochote kuhusu karama za Roho bila kumzungumzia Roho Mtakatifu. Na ninaomba sasa niweke jambo moja sawa. Kwenye Warumi 12 mstari wa 6 na kuendelea zimetajwa karama pale, lakini wengi wanapenda kuzichanganya, na kuna watu wanapata karama nyingi sana, 21, wengine wanapata sijui 10 na ngapi, wengine wanaenda nyingi kuliko hizo. Lakini zile karama zinazotajwa mahali pengine nje ya kwenye Wakorinto wa kwanza 12 hazijatajwa kama ni karama za kiroho. Ndio maana utakuja kukutana pale zimetajwa mpaka administration, maongozi ni karama. Imetajwa katika hadi masaidiano, yani mtu humility ni karama, administration ni karama, lakini hizo zote sio lazima ziwe ni za roho. Karama za roho, Mtume Paulo ambaye ni mhusika wa kitabu cha Warumi, kwenye Wakorinto amezitaja karama za roho. Kwa hiyo kama kuna mahali pengine patatajwa karama, somo langu ningekuwa nina muda mwingi, ningechambua kuhusu karama za Mungu, ningechambua kuhusu karama za Kristo, na ningechambua sasa kuhusu karama za Roho. Lakini leo ninaomba nitazungumza kwa kina kuhusu karama 9 za Roho Mtakatifu. 9 kwa idadi, karama 9 za Roho Mtakatifu. Ziko karama zinaitwa karama za Mungu. Kwenye Biblia utasoma Yesu anamwambia mwanamke kwenye kisima kile cha Yakobo kwamba laiti ungejua karama ya Mungu. Kumbe ipo karama ya Mungu. Unasoma kwenye Mhubiri 3:13 anasema ni karama ya Mungu watu wote wale. Kuna karama ni za Mungu. Zenyewe nyingi katika karama za Mungu ni non criterion. Zinaweza zikaja bila vigezo. Hata wachawi mvua kunyesha kwa wabaya na wema, hiyo ni gift, ni karama ya Mungu, inaweza kumkuta mtu yeyote. Lakini karama za Kristo zimetajwa kwenye maandiko, kuna kriteria, vigezo. Roho Mtakatifu kuna vigezo. Sasa tuna lazima tujifunze kwanza kwa kina kidogo kuhusu Roho Mtakatifu, alafu tutapoanza kuchambua karama zile 9 basi tutaenda vizuri sana. Na uzuri ni kwamba unapopata maarifa kuhusu karama za kiroho, kuna mtu unanisikiliza sasa hivi, utapoanza kupata haya maarifa hapa, unaweza ukatoka hapa ukaona usiku wa leo karama zinaanza kufanya kazi. Kesho ukawa kwenye huduma, karama zikaanza kufanya kazi. Maana neno la Mungu la kweli linapokuja linaweza kuja kutia nuru mahali ambako kuna giza.
Vilivyokuwa havionekani ghafla viko, kumbe na hiki kipo, kumbe na hiki kipo, kwa sababu the word of God is enlight, limekuja limetia nuru, limetia nuru.
Yeah.
Sasa Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya ametajwa, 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 ametajwa. Yesu Kristo akasema kuhusu ahadi ya Baba, ilimpasa yeye aondoke, akasema nisipoondoka hatakuja. So it is for your good. Yohana 16:7, inanipasa mimi niondoke, alafu atakuja huyo msaidizi mwingine pale, ametajwa kama Allos Parakletos kwenye Biblia, kwa lugha ya Kiyunani. Huyu aliyetajwa sasa hapa, hilo neno Allos Parakletos inachotajwa hapo, anakuja mwingine kama mimi, ndicho anachokiongea Yesu. Kwa hiyo hatuachi yatima. Kama mtu leo utakaa hajajazwa Roho Mtakatifu, mtu atakaa afundishwi mambo kuhusu Roho Mtakatifu, anafanywa awe yatima. Yesu anaposema kwamba sitawaacha yatima, manake kila mtu akikosa kuunganishwa na Roho Mtakatifu. Sisi Roho Mtakatifu tunajazwa, anajaa, anafurika, lakini tunaungwa na Bwana kwa njia ya Roho wake. Yohana wa Korinto wa kwanza 6:17 anasema lakini aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa tunakuwa tumeungwa na Bwana. Kinachotuunganisha hapa katikati, kuna mahali kama seti mbili zinaungana, kuna kitu hapa katikati kina overlap. Kinachotuunganisha tuwe moja ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Sasa huyu mwingine ajaye mwingine kama mimi, Allos Parakletos, huyo Roho Mtakatifu anayekuja ni lazima tufahamu alikuja, kazi zake kuu hasa ni zipi. Naomba kwa haraka sana, dakika zisizopungua 4-5, nizungumze kazi zake zile kuu, maana kuna mambo yanaweza kukaa kwenye mifumo yakawa tu yanazoeleka. Kila mtu ukisema atasema Roho Mtakatifu utukumbusha, utufundisha, ufanyaje, vinazoeleka hivyo hata kama havionekani practicality yake kwenye maisha ya watu. Sasa naomba tuangalie kwa nini hatuwezi kumkwepa Roho Mtakatifu? Kazi zake kubwa. Kazi ya kwanza kubwa ya Roho Mtakatifu ni kushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Yohana 16:8-9. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu kubwa ni kuzaa kwa pili, kuzaa kwa pili na kufanya upya. Kiingereza wanasema rebirth and renewal. Kuzaa kwa pili na kufanya upya ndicho kinachoongelewa kwenye kitabu cha Tito. Hiyo lugha niliyoitumia sijakosea, ni lugha kwenye maandiko. Tito 3:5 anasema hivi: si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake. Na anasema kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya. Ndio nilikuwa natafuta hii lugha ya rebirth and renewal. Kwa kuzaa kwa pili na kwa kufanywa upya. Hiyo kazi ni miongoni mwa kazi kubwa za Roho Mtakatifu. Kilichotufanya tulioamini tuwe tuna hili badiliko ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa renew and rebirth, kufanywa, kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya. Hiyo kazi anaifanya Roho Mtakatifu tu. Ndio maana hakuna mtu anaweza kusema ameokoka akiwa hajahusika Roho Mtakatifu kumzaa mara ya pili. Na hili neno kuokoka kama litakuwa ni fashion, basi tuseme kwamba kuokoka ni kuzaliwa kwa pili, kuzaliwa upya, born again. Mtu sasa anayezaa mara ya pili ni Roho Mtakatifu. Hicho ndio kimemfanya mtu aliyekuwa kwa kabila la kwao ni mkuli, alikuwa mkali, ukimchezea umekula ngumi, ghafla anakuwa ni mtu mpole na mnyenyekevu, amejaa Kristo, amejaa tunda la Roho. Mti wa haki umechipushwa ndani yake. Unaposema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Unapoanza kulisti lile tunda la haki, mtu ambaye amezaliwa kwa pili kwa kufanywa upya, lile tunda la haki linazaliwa, linachipushwa huku ndani. Ndio unamkuta mtu aliyekuwa na sifa za ubishi sio mbishi, mgomvi mkubwa, anasahau hivi aliwezaje kugombana. Sasa hakuna kuokoka bila kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kazi yake kubwa. Yako maandiko mengi, muda utaruhusu. Kazi ya tatu, anatufundisha kuomba na anatuombea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wengi wanakumbuka Warumi 8:26. Pia anatufundisha na kutuwezesha kumwabudu Mungu sawa sawa. Pasipo Roho Mtakatifu mtamwabudu Mungu, lakini mnaweza mkamwabudu Mungu bure. Yohana 15:8, Mathayo 15:8, 7:8. Unaona Yesu anazungumza watu hawa wananiabudu mimi bure, anamnukuu Isaya. Kumbe kuna kumwabudu Mungu, lakini ikawa you worship him in vain. Unamwabudu lakini ni bure. Sasa ili isiwe kuabudu bure, ni lazima watu wafundishwe na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo akasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawatia katika kweli yote. Lakini Kwamba atayatoa katika roho yangu, na kwa habari ya mambo atawafundisha, na kwa habari ya mambo yajayo atawapasha habari. Alafu huyo Roho Mtakatifu atakuja atanitukuza mimi. Hakuna ibada zaidi ya kumtukuza Yesu. Yesu anasema atakapoinuliwa juu, Yohana 12:32, atawavuta wote waje kwake. Sasa wa kutukuzwa ni Yesu Kristo. Ibada ni kumtukuza Yesu. Unapomtolea Mungu ni kumtukuza Yesu. Unaposema unamwabudu Mungu, unamtolea Mungu ibada, ni kumtukuza Yesu. Mwenye kazi hiyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayeweza kuwafundisha watu na kuwawezesha kumwabudu Mungu sawa sawa ni Roho Mtakatifu. Yohana 4:22 mpaka 24. Yesu akasema saa yaja, nayo saa imekwisha kuwapo. Hapa akatambulisha kundi jipya linaitwa True Avodas Kodesh. Hawa waabuduo halisi, hawa ni watu ambao wamesaidiwa na Roho Mtakatifu, wamefundishwa kumtolea Mungu ibada. Hakuna namna mnaweza mkaabudu mkibuni staili zenu na ratiba, pangeni, sio mbaya. Sisi ni wanadamu, tutakuwa muda wote tunavutika kuwa na liturgical kind of service, ibada yenye mfumo fulani hivi wa ratiba za kikwetu sana. Lakini kweli ni kwamba Roho Mtakatifu asipo intervene, asipoingilia hapo katikati akahusika, basi hamtamfanyia Mungu ibada sawa sawa. Hiyo kazi inafanywa na Roho Mtakatifu. Alafu ibada sharti iwe na mtembeo wa kimungu. Kama Roho Mtakatifu akihusika, lazima kutakuwa na mtembeo. Anasema kwenye Wakorinto wa pili 6:17 pale aliposema kwamba tokeni mkatenge nao, nami nitakuwa kwenu baba, nanyi mtakuwa kwangu wana wa kike na wa kiume, nami katikati yenu nitatembea. Hapo anazungumza swala la his demonstration, udhihirisho wa kimungu. Hamwezi mkawa mmeshafanyika kuwa kwake wana, mmefanya ile roho ya kuwa wana. Maana waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu, Yohana 1:11. Mkishafanyika wana, kinachofuata ni yeye kutembea katikati yenu. Swala la Mungu kutembea katikati yenu, anazungumzia udhihirisho wake. Mkiwa mna ibada mnafanya, mnamaliza, mpo wenyewe, ni kiashiria cha ayupo. Alafu sasa mvua ikinyesha, mnatambua mvua imenyesha. Jua likiwaka sana, mnatambua jua limewaka. Mungu hawezi kujihudhurisha msijue kama yupo. Yaani haiwezekani. Akiwepo mtamuona kwa nguvu zake, mtamuona kwa matendo yake, mtamuona kwa kazi zake. Ni lazima. Mnaweza kusema sio lazima tuponywe kama tayari tuna afya yetu. Atawatembelea tu, hata mtaona mna furaha ya kimungu. Furaha ya Bwana ni nguvu, ni nguvu yangu. Atakuja kuwatembelea tu kwa kuwajaza kwa amani, lakini lazima kuwe na udhihirisho wa utembeo wa kimungu. Kama hiyo ibada, Roho Mtakatifu amehusika. Roho Mtakatifu akipewa nafasi atatembea na wote mtajua kwamba nguvu zake zilikuwepo dhahiri, sio kwa hisia, sio kwa hisia, sio kwa hisia. Ndio maana Mtume Paulo alisema kwenye Wakorinto wa kwanza 2:4, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa hekima tu za wanadamu, kwa maneno ya kushawishi, kwa hekima zilizotungwa maneno ya kibinadamu, anasema bali kwa dalili za Roho na dalili za nguvu.
Kwa kushawishi.
Kwenye Kiingereza hapo amezungumzia swala la manifestation of the power of the Holy Spirit, mpaka kuwe na udhihirisho wa nguvu. Hayo ni mambo ambayo hayapaswi kusahaulika kwenye kanisa. Mkiacha, mjue mnataka kushika njia ya kuwa wanadini. Unaweza kuwa ni mwanadini, unaweza kuwa una muda mwingi wa kujitapa, mimi dhehebu letu, kanisa letu, lakini kumbe mmekuwa tu ni wanadini waliopoa. Hapa sasa neno kweli ya neno la Mungu haiji kufundisha dhehebu, inawafundisha waamini wajue kwamba wanapaswa kupata mtembeo wa kimungu kila wanapokutana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, na niweke angalizo, kama itatokea mmebuni taratibu zenu za kumkandamiza Roho Mtakatifu, anawaachia muendelee. Hana utaratibu wa kuforce, ila mkiwa na haja naye sana anawajaza bila kipimo, maana yeye amtoi roho wake kwa kipimo. Ndivyo anavyosema katika Yohana 3:30. Yeye amtoi roho wake kwa kipimo. He gives his spirit without limit. Hakui na kipimo, ila mkiweka taratibu zenu mkamminya, anawacha muwe huru. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, anatupa kuwa na kiu ya kimungu ambayo kwa asili ya mwili haipatikani. Mtu akiisha kujazwa Roho Mtakatifu anakuwa na kiu, ana shauku ya kumtaka Mungu. Petro ambaye alishindwa kumpa Yesu hata support ya kuomba lisali moja, huyu ndio mtu ambaye baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu tunamuona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 anakaa darini siku tatu hajashuka. Wanakaangiza kuku huko chini, hana mpango wa kutoka juu ya dari. Yaani hata kwenda kufuturu ilikuwa ni kwa taarifa, sijui anataka aende mpaka lini, lakini kwa ile taarifa kwamba kuna watu wanakujia huku, kuna watu wanakujia huku. Na hata njia ya kufuturu ilikuwa ni kwa taarifa tu, kuna mkondoo huku anapaswa kamhudumie Kornelio. Sasa Kiu imetoka wapi? Huyu mvivu wa kuomba saa moja anamaliza siku tatu hajashuka dalini. Hiyo ni kiu inazaliwa baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mtu. Ndio maana hatupaswi kupuuza habari ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Kama tungejua ingewezekana, tungeweka mwaka mzima somo, kila somo tunaofundisha Jumapili zote 52 somo ni Roho Mtakatifu, mpaka watu waelewe, mpaka kweli hiyo iingie sana nafsini mwetu. Huwezi kutenda kazi. Okay, sawa. Roho Mtakatifu anatupa nguvu na uwezo. Luka 24:49, Yesu anawaagiza, alijua wakienda wao wenyewe watafanya kwa misisimko. Akasema kaeni mjini humu hata mtakapovikwa uweza. Ndio hicho kitu mwandishi huyo Luka amekirudia tena kwenye kitabu chake cha Matendo ya Mitume 1:8 kwamba and you shall receive power, mtapokea nguvu. Na hiyo nguvu inayotajwa hapo inatajwa kama dunamis, ni nguvu isiyoweza kuzuiliwa. Nguvu isiyoweza kuzuiliwa kabisa, yenye uwezo wa kufanya chochote, kupita popote, mazingira yoyote. Hiyo nguvu wanaipokea waamini wanapopokea Roho. Roho Mtakatifu yeye mwenyewe sio nguvu, ila mtu yeye mwenyewe anazo nguvu. Watu wanapompokea Roho Mtakatifu wanapokea nguvu.
Come on.
Huwezi kutenda kazi kama Roho hayuko. Huwezi kumshuhudia Kristo kama nguvu za Roho hazipo. Haiwezekani. Soma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 23, utaona namna ambavyo uweza wa Kristo lazima uwepo, lazima uwepo. Kazi nyingine kubwa, anatupa kujua hakika sisi ni wana wa Mungu. Pasipo kujazwa Roho Mtakatifu na kuendelea kujifunza kuishi naye, mtu anacheza patapotea, ni a trial and error game. Bila kuwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:16 na mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Lakini mstari wa 16 anasema kadhalika Roho Mtakatifu hutushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu ndio mtu anaanza kupata mashaka. Hivi mimi nimeokoka kweli? Mimi nimeokoka. Yaani yeye mwenyewe anajiuliza. Kuna muda anapita tu mahali pagumu, aidha ni ugumu wa maisha au ugumu amekamatwa tu na mambo fulani fulani, anajiangalia na udhaifu wake na dhambi aliyofanya labda na makosa aliyokosea, amepunguka katika vipimo vya uadilifu, anapata muda kujiuliza, mimi nimeokoka kweli? Mnaona mnaita watu wanaotaka kumwamini Kristo na yeye anatamani kama aje vile. Kumbe Roho Mtakatifu akiwepo kule ndani anatushuhudia kwa hakika kwamba sisi ni wana wa Mungu, tena ni warithi turithio pamoja na Kristo.
Sio pamoja Kristo. Hallelujah.
Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu asikutishe sana kwamba wewe unajijuaje hapo ulipo sasa hivi, Yesu akija parapanda. Ukweli ni kwamba parapanda ikilia, sisi ni wana wa Mungu. Kabla ya hofu yoyote, anayetushuhudia kwa hakika pasipo shaka ni Roho Mtakatifu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Yesu akija atatukuta wapi? Atatukuta tuko ndani yake. Jibu jepesi kama hivyo. Roho Mtakatifu akijaa na kufurika atamfanya mtu kuwa mwanana. Kazi za Roho Mtakatifu. Timotheo wa pili 2:24 inasema wala impasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali anasema awe mpole, mwenye kufundisha, awe mwanana kwa watu wote. Unajua neno mwanana ni kama vile lipo kwenye Biblia limeandikwa awe mwanana. Sasa kwenye watu wa hali ya hewa wana kitu wanakiita sea breeze. Kuna upepo mwanana unatoka baharini. Watu wanakaa baharini wakakaa, kuna sea breeze inarudi, upepo unakuwa unaleta starehe fulani. Ndivyo watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Ukimwona mtu amejazwa Roho Mtakatifu, anasema amejazwa Roho Mtakatifu, mkorofi, anatudanganya. Ajawa bado yuko ana operate, anafanya kazi kama mtu wa namna wa tabia ya asili.
Yeah.
Ana ile tunaita nature of unregenerate, nafsi yake haijabadilishwa.
Ana asili ya kutokufanywa upya.
Exactly. Ana asili ya ambayo haijafanywa upya. Asante kwa kunisaidia usemi sahihi wa kuweka hapo. Mtu ambaye akikanyagwa ana react. Amekanyagwa bahati mbaya, unajaribu kumwambia samani, lakini anatafutiza hata namna alipe kisasi. Huyu mtu kuna mahali kuna shida, hajawa mwanana. Roho Mtakatifu anakuja anampa mtu kuwa mwanana. Anaweza kawa ni watu wote wanamfurahia ofisini, watu wapenda wote wanamfurahia. Kama ukiona mnakaa na mpendwa, dakika mbili ameshawajeruhi kwa maneno. Mmekaa naye mnafanya usafi kanisani, dakika mbili ashatoa kauli yenye kujeruhi. Maneno yake yanatoka kama vichwa, kama visu vikali, kama upanga, anajeruhi watu kwa maneno, kwa matendo. Ni kiashiria kwamba huyu mtu sio mwanana. Sasa Roho Mtakatifu akijaa na kufurika, Anawafanya watu wanakuwa, mtu anakuwa mwanana.
Hallelujah.
Utaishi miaka 40 huna kumbukumbu ya ugomvi.
Mm.
Huna kumbukumbu ya ugomvi. Maana wengi wanagombana, wanasema sisi ni wanadamu tu jamani, sisi ni wanadamu tu. Sio lazima kugombana. Watu tunaongozwa na Kristo, hatuongozwi kwa kukosea.
Mm.
Watu wanasema tutajifunza kulingana na makosa, hatujifunzi kwa makosa.
Tena wanasema sisi ni wanadamu sio malaika.
Sisi sio wanadamu, ni malaika. Hiyo ni kitu cha kudanganya. Mungu ametufanya sisi kuwa punde kidogo kuliko Sasa tuna kiwango cha juu mno tena kwenye renki za kimbinguni, wanadamu renki yao iko juu kuliko ya malaika.
Dogo. Mm. Malaika.
Hauwezi kumfanya Samia Suluhu Hassan rais wetu ahudumie watu hotelini. Wanaomhudumia wanakuwa hapo chini, anayehudumiwa yuko juu.
Eh. Mm. Na malaika wanatuhudumia.
Malaika wamewekwa, Waebrania 1:14 anasema hao ni roho waliowekwa ili wapate kuwahudumia watakaorithi wokovu.
Mm.
Sasa tangu lini servants, wahudumu, watuzidi wanaotuhudumia? Kwa hiyo wale wanaopenda kusema nimekosea kwa sababu mimi sio malaika, ingawa ukweli ni kwamba hata malaika na wenyewe wakiamua kukosea wamepewa hiari.
Hallelujah.
Wapo walioasi kwa sababu walichagua wenyewe kukosea.
Walichagua. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa
Mm.
kwa kuwa na Roho Mtakatifu, naomba nitaje kazi nyingine moja tu alafu tuendelee.
Mhm.
Kwa njia ya Roho Mtakatifu mambo ya rohoni yanakuwa halisi zaidi. Yoeli 2:28 alipotaja kwamba na itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Mhm.
Akaanza kuweka mgawanyo, hao watafanya hivi, hao watafanya hivi, zile zinazotajwa hapo, kuona maono, kutabiri, kuona ndoto. Anataka kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anafanya vitu vya kiroho viwe halisi.
Mm.
Vitu vya kiroho vinakuwa viko halisi zaidi.
Mm.
Pasipo Roho Mtakatifu mambo mengi ya kiroho yanakuwa ni vitu tu, yani ni kama vya kufikirika.
Nadharia.
Nadharia zinakuwa tu ni kama nadharia, lakini kwa kuwepo na Roho Mtakatifu mambo ya kiroho yanakuwa halisi zaidi. Ndugu msikilizaji wa kipindi hiki, ninaomba kwa habari ya zile kazi kuu niishie hapo kwa leo, ili tuende sehemu nyingine ya muhimu sana kwa somo letu la siku ya leo. Ninaomba sasa nianze kufanya uchambuzi.
Mm.
Nifanye uchambuzi kuhusu karama 9 za Roho Mtakatifu. Nitazichambua na muda huu utaanza kujua kama karama hii inafanya kazi ndani yangu. Karama hii inafanya kazi ndani yangu. Nimekusomea mwanzoni wa Korinto wa kwanza 12:7 mpaka 12. Hizi karama 9 sasa ni kama vitendea kazi kwenye ofisi, ambazo hizo ofisi anayezitoa ni Yesu Kristo. Alafu mwenye kazi yake ni Mungu Baba.
Mm. Mm.
Sasa ukienda kwenye ofisi, hapa tuko studio.
Mhm.
Hii studio tumekuta na vitendea kazi.
Mhm.
Kuna boom microphones, kuna mixer hapa, kuna computers, kuna headphones, kuna vitu kadha wa kadha vinaitwa ni vitendea kazi. Hivi vitendea kazi sasa ndio karama za Roho Mtakatifu. Kama hao watangazaji wangekaa ndani wakawa wengi, hawatafanya matangazo ya luke bila hivi vitendea kazi.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayesema mimi ni mchungaji, sharti vitendea kazi viwepo. Uchungaji sio uchungaji ni ofisi, ni a big room, lakini kiko tupu.
Kwenye chumba kikubwa. Ah.
Chumba kikubwa akina vitendea kazi ni ndio uchungaji. Chumba kikubwa akina vitendea kazi kinaitwa utume. Chumba kikubwa akina vitendea kazi kinaitwa ualimu. Chumba kikubwa akina vitendea kazi kinaitwa uinjilisti. Sasa hizi offices zinadai vitendea kazi ambazo hapo hivyo vitendea kazi ndo gifts of the Holy Spirit, karama za Roho Mtakatifu. Na kuna wakati watu wanachanganya na zile karama zilizotajwa lakini sio za Roho. Na kuna wakati watu wanachanganya na gifts, natural gifts ambazo ni talents. Hizo karama za mwili watu wanaweza wakazipata kwa kuzaliwa, hazihitaji Roho Mtakatifu. Kuna natural abilities, mtu amezaliwa na uwezo wa kuchora, ana uwezo wa kuruka somersault, akaruka masarakasi, ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kutoa, kuongea vizuri. Hizo sehemu kubwa, hizo natural abilities ni karama za namna ya asili.
Mm.
Leo sitazizungumzia hizo. Leo ninazizungumzia karama Paulo mtume amespecify ni karama za Roho. Na hizo anazitoa yeye. Akisema anazitoa kama apendavyo yeye, watu hawapewi hizi karama kabla, wanazipata kwa sababu Roho Mtakatifu amewapa. Kwa hiyo tusichanganye na karama zingine ambazo zinaweza kuwa ni natural abilities. Hizi ni uwezesho, kunakuwa na divine enablement, uwezesho wa kiungu.
Kiungu.
Asante sana.
Samahani mwalimu, kwenye ulipokuwa unataja ofisi, ule mtiririko wa ofisi ndo uko mtiririko kutokana na namna zinavyo, yani Tuseme ascending or descending au ni nini, huwa kinawachanganya watu sana.
Asante. Nimeshuhudia mara kadhaa kuna watu wanapoona hapa kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine wanajua na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Mitume kwa mitume ndo wa kwanza.
Kuna watu ambao wanaweza kafikiria hapa labda walimu, ukitaja walimu labda kama Mwalimu Christopher Mwakasege, basi walimu ni daraja la chini kule wanavyodhani baadhi ya watu. Ukimtaja mtu anaitwa tu pastor, samahani nataja majina, ukataja tu Pastor Chris, ukataja tu Pastor Benini, wanadhani ukitaja jina hivyo ni kaleva ka chini, ila ukitaja apostle ndio imetisha. Sasa na hiyo imeingiza watu kwenye majaribu. Mtu anajiita mtume, jina la kutisha, ataweka pale apostle, sijui king pro, king apostle mkuu amefanyaje? Sasa huyu mtu unaangalia hata muhuri wa huo utume wake au uoni? Maana lazima kuwe kuna kazi zinazotambulisha. Ni kazi za utume ndio zinamfanya mtu awe mtume. Sasa hiyo order, naomba tusiwe watu ambao tufuati maandiko. Haina maana kwamba pale nabii ni mdogo na mtume ni mkubwa. Hiyo oda mbona mtume Paulo ameivuruga? Maana ukiingia kwenye Wakorinto wa kwanza kwenye Wakorinto wa kwanza 12:28 atasema hivi, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, alafu wa pili manabii, wa tatu amegeuza amesema walimu. Sasa tutasemaje? Maana ni mwandishi huyo mmoja. Lengo nataka ni kuonyesha kwamba hizi sio oda kwamba oda za ukuu au oda za ufanisi.
Sio mtiririko fulani.
Huu sio mtiririko namna hiyo. Ndio maana kwenye hiyo Wakorinto amegeuza. Anasema Mungu ameweka wengine, anasema katika kanisa kwanza mitume, pili manabii, tatu walimu. Nne anaanza kutaja sasa miujiza, karama za kuponya, karama za lugha. Unakuja kugundua kumbe ile sio kwamba ni oda ya ukuu. Maana mnaweza mkajaribiwa unaonyesha nguvu.
Sio mtiririko unaoonyesha nguvu. Kwamba huyu ana nguvu ya juu. Okay.
Ili sio jaribu kwa watu kujipachika hata huduma ambazo watu hamjapewa.
Hallelujah.
Sawa.
Amen.
Sasa ili kuzielewa kwa kina hizi karama tisa, ninaomba kwa haraka sana nizigawanye kwenye makundi matatu makuu ili uweze kuzielewa. Ninavyozigawanya leo utazielewa moja kwa moja. Ninaomba kundi la kwanza la karama ni karama ninaziita karama za ufunuo. Ili ni kundi la kwanza limebeba karama tatu. Nitafundisha kundi la pili limebeba karama tatu, na nitafundisha kundi la tatu limebeba karama tatu. Nitakuwa nimezimaliza karama tisa. Kundi la kwanza la karama tatu tunaziita karama za ufunuo. Kwenye karama za ufunuo tuna karama ya neno la hekima, tuna karama ya kupambanua roho, na kuna karama ya neno la maarifa. Mind you, sio karama ya hekima, ni karama ya neno la hekima, na sio karama ya maarifa, bali ni karama ya neno la maarifa.
Neno la hekima.
Kama muda utaruhusu, nitachambua kuhusiana na roho saba za Mungu na uhusiano wake na Roho Mtakatifu, ili tujue utendaji wake zile roho saba kwenye hizi karama unaendaje. Kama muda ukituruhusu, basi nitafika huko. Lakini kundi la kwanza ni hizo karama tatu. Tuna kundi la pili la karama, ili muweze kuzielewa vizuri. Kundi la pili tunaziita karama za nguvu au karama za uweza. Ndani yake tuna karama ya imani. Sasa hapa sio tu imani. Hapa imani imeshakuwa karama. Ikiwa maana tukisema karama ni zawadi, gift, mtu amepewa, haikuwepo, amepewa. Kwa hiyo kwenye karama za uweza au za nguvu kuna karama ya imani, kuna karama za kuponya na kuna karama ya matendo ya miujiza. Na kundi la tatu ni karama za usemi au karama za kunena. Kwenye karama za usemi au karama za kunena au za kutamka, ndani yake tuna karama ya unabii, tuna karama za lugha na za kufasiri lugha. Ukiweka haya makundi matatu, tatu mara tatu, tunapata karama tisa. Nimezipa hizi mgawanyo, huu mgawanyo wa makundi matatu iwe rahisi kuzielewa. Ninaomba nianze na karama sasa ya kwanza katika zile karama tatu za ufunuo. Na hapa sasa mnisikilize, mnaopenda kuoperate kwenye karama za kiroho, ni lazima uwe na huo ujuzi. Mtu unatamani kuitwa nabii alafu hatuoni utendaji wa hizi wa vitendea kazi, unatupa shida. Ni kweli kuna kariba tofauti tofauti za manabii. Kuna manabii kwenye Biblia hawakufanya muujiza wowote, huenda hawakufanya karama za kiroho. Hiyo kitu sio kwa sasa hivi. Tutakutaka mtu unajiita wa huduma, tutatamani kuona karama hizi za kiroho zinatenda kazi kama vitendea kazi, kutujulisha mwenzetu hiyo ofisi kweli ipo. Kweli hiyo ofisi ipo. Karama ya kwanza inaitwa karama ya roho, ya kupambanua roho. Discernment of spirit. Karama ya kupambanua roho. Sasa mtu anaweza kupambanua roho Kama utakumbuka kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 anaposema kwamba watoto wadogo msiamini kila roho bali msijaribu. Sasa how do you test? How do you prove? Unawezaje kuijaribu ukaipima hii roho inatokana na Mungu hii? Kinachomwezesha mtu kuweza hapo naita kupambanua, discernment of spirit, ni kwa njia ya karama ya kupambanua roho. Wakorinto wa kwanza 14:29 anasema kwamba katika kanisa wanene kwa lugha watu wawili watatu na wengine wapambanue. Mkianza kuwa watu mnasikiliza sikiliza maunabii bila kupambanua, mnaweza mkapotezwa. Sio hii karama ya ufunuo. Sio kila anayekuja kutoa unabii kwa mfano anachokisema ni Mungu amesema. Mtu anawatolea unabii. Nilikuwa kanisa fulani siku moja, mtu anatoa unabii anasema jamani, hapa Mungu amekwisha kuwaacha kabisa, Mungu hayupo katikati yenu. Wewe unayezungumza unatumiwa na Mungu yupi ambaye hata hapo hayupo? Sasa mnaweza kuwa mpo kwenye maombi mnajibidiisha kumtaka Mungu kwa bidii, mtu anawatolea unabii wa kuambia Mungu ameshawaacha, hayupo katikati yenu. Kwa hiyo kabla ya kupokea ujumbe kunapaswa kuwe na discernment of spirit. Mnaipambanua huu ujumbe huu anausema Mungu. Ni lazima kuwepo na karama ya kupambanua. Na Roho Mtakatifu alijua kutokuwa na hiyo michanganyo. Alijua kabisa kuna wakati zitainuka roho zingine zidanganyazo.
Zidanganyazo.
Akasema siku za mwisho watu wengine wataiacha amani, watajiingiza kwenye mafundisho ya kishetani. Anasema na roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Sasa huko unaweza mkapewa jambo sio la Mungu. Na kwa sababu hiyo ni muhimu kuwe na roho ya kupambanua. Yesu akasema jihadharini na manabii, Mathayo 7:15, wanaowajia wamejivika ngozi ya kondoo lakini ndani. Sasa unamjuaje? Unawezaje kujua kitu cha ndani? Ni nani anayejua mambo ya ndani ya roho ya mwanadamu isipokuwa roho yake mwenyewe? Mwanadamu mwingine anaweza akayajua kama kutokuwa na roho ya kupambanua. Siku moja Mtume Paulo akiwa anafanya huduma akajitokeza mchawi Elima, azungumzi mambo mabaya. Anaweza kaja anazungumza mambo mazuri, hawa ni watumishi wa Mungu, wanawahubiria njia ya kweli. Akasikiliza akasema hapana. Wewe shetani usiache kupotosha njia za Mungu zilizonyooka. Akamkemea, kikamwangukia kiwi, akaanza kuona ghafla kipofu haoni, akatafuta mtu wa kumuongoza. Paulo mtume akusikiliza yale maneno ya kusifiwa. Kwa roho ya kupambanua akajua huyu mtu sio. Hakufanya hivyo siku moja, anasema akaendelea kufanya hivyo siku nyingi. Kwa hiyo roho ya kupambanua ni ya muhimu. Kinyume na hivyo mnaweza mkapotezwa. Sasa kwenye kuhusu kupambanua roho, kunaweza ukapambanua roho kwa kupata ufunuo wa moja kwa moja, au ukapambanua roho kwa kupitia neno la Mungu. Okay, tunazidi kukabidi kwa kuwa na muda mchache hapa studio, tajitahidi kukimbia kidogo. Karama ya pili kwenye hilo fungu la kwanza la karama za ufunuo ni neno la maarifa. Hii ni karama ya ufunuo na inatoa taarifa ambazo ni siri. Kuna taarifa ziko concealed, zile taarifa ambazo ziko zimefichika, hii haziko wazi. Karama ya neno, the word of knowledge, a gift of word of knowledge. Neno la maarifa ni karama inayokuja kufunua, inakuja kufunua. Ndio maana Yesu akatia mkazo mkubwa sana, akatoa mkazo mkubwa sana kwamba mkienda kwenye mabaraza msijisumbue sumbue sana, mtaongea nini? Alikuwa anajua kuna kitu kinaweza kawa kipo cha siri, lakini kwa njia ya karama ya neno la maarifa, jambo ambalo ni siri kabisa unaweza ukalijua. Unayenifuatilia unaweza ukaandika Luka sura ya 20 mstari wa 20 mpaka wa 26. 20 mpaka 26. Utaona kwenye wakati huu walikuwa wanatafuta wamkamate Yesu, wakamvizia vizia kwamba anaweza akanena neno moja huyu akajikwaa wamnase. Wakamuuliza swali, wakamwambia tunajua wewe ni wasema kweli, unafundisha mambo ya kweli na ya haki. Je, ni halali tumpe Kaisari kodi? Yesu, Biblia inasema Yesu alijua nia yao, wamemwekea mtego. Ndio kazi ya neno la maarifa. Inakuja kutoa siri ambayo haijulikani. Sasa utendaji wake unakuwaje? Kuhusu neno la maarifa, unaweza ukaletewa hilo swala au tatizo kwa uhalisia ukaliona kabisa, ukaliona.
Au hilo jambo husika ukabebeshwa. Unaweza ukatambua hata mawazo ya mtu. Niliwahi kukaa na mchungaji mmoja, tumekaa sehemu, akaja binti anapita hapo anakusudia akajinyonge. Na wakati huo alikuwa ameshabeba vitu vya watu, amewapelekea makwao, ameandaa kamba chumbani, anapita pale ndo anaenda kwake ili ajinyonge. Mchungaji akamwita, njoo njoo njoo. Muda tunaongea, mchungaji akamuuliza swali, unataka kujua? Yule binti akaanza kumwaga machozi mengi, akatuambia hivi mnavyoniona, nimetoka kurudisha mali za watu sehemu, narudi chumbani ili nikajinyonge, nimekwisha kuandaa kamba. Sasa ona jambo la siri limejificha, hawezi kumwambia mtu. Anatembea njiani, alikuwa anatembea anaangalia chini kwa huzuni kubwa. Kumbe muda huo spirit of suicide, roho ya kujiua imeshamfunika, ana wazo jingine. Mchungaji likamjia neno, nilimuuliza baadaye, nini ulijuaje? Akaniambia, niliambia kama sauti, huyu binti anataka kujiua. Sasa utendaji wake unaweza kuwa kwa namna kama unaweza kutambua mawazo ya watu. Ukisoma kwenye Luka sura ya 3 mstari wa 15 na 16, baada ya Yohana Mbatizaji kumeweza kubatiza akiwa amekaa, watu wakawa wanajadiliana wao kwa wao, wanawaza hivi ndo Masihi mwenyewe au? Biblia inasema Yohana akatambua wanaoyawaza mioyoni, hawakumwambia. Kwa hiyo neno la maarifa mtu inaweza kukupa kutambua mambo anayoyawaza mtu kwa siri. Mtu kwa siri. Neno la maarifa ni kama notification. Ukikaa na simu yako umeweka vibration, ikitumwa message unasikia simu imetetemeka kidogo, imevibrate. Muda mwingine unaweka ka ringtone inatoa ka sauti kujulisha kwamba kuna message imeingia. Ndivyo neno la maarifa linakuja kama notification, linatoa taarifa na linaweza likaja kama wazo. Kwa sababu ya muda leo nitaishia karama hii, naiweka tu sawa, nitaishia karama hii, tutaendelea. Linaweza kaja kama wazo, hilo wazo linakuja linapachikwa. Sio wakati wote utakaa unasikia sauti. Linaweza likaja kama wazo linalopachikwa. Lile wazo likija kwa ghafla linapachikwa, linaingilia mtiririko wako. Maana watu wanaweza kaanza kujibidiisha kuomba, wanafikiri watakuwa muda wote wanasikia sauti, wanaambia mwanangu hapa kuna mgonjwa muombee. Mwanangu kuna mgonjwa wa kansa. Sio wakati wote unasikia sauti. Inaweza kaja kama wazo linapachikwa ndani ya mawazo yako, likiwa linavuruga ule mtiririko wako. Na hii karama inakuwa active zaidi unapoizoelea. Inakuwa inatenda kazi kwa nguvu na ufanisi mkubwa unapoizoelea. Hivyo utaelewa notifications za neno la Mungu na utazitofautisha na hisia zako. Kuna umuhimu mkubwa wa kutofautisha hisia binafsi na taarifa hii inayoletwa na neno la maarifa, notification ya kiroho, kwa sababu njia zinazotumika ni zile zile zinazotumika kuleta ujumbe. Mfano, naomba nitamalizia hapa.
Okay, sawa.
Nitaishia hapa kwa leo katika karama zetu 9. Nitakuwa naishia hii karama ya pili tu. Siku moja nikiwa ninapiga kinanda tu, nipo kwenye kanisa fulani, niendelea kupiga kinanda wakati wa kuabudu, naendelea kupiga kinanda, naendelea kupiga kinanda, macho yangu akamtazama dada mmoja, alikuwa afikiwi na wanaoombea, lakini nilipomtazama nikatazamana naye, nikaona ghafla ndani yangu ya kifua kuelekea moyoni kumekamatwa na uchungu mzito. Unajua uchungu, watu wengi hawajaujua uchungu. Uchungu unaosikia tu kwa kuongea, kuna uchungu unaweza ukaja unakuja unakukamata mpaka unaleta maumivu. Uchungu unaleta mpaka ladha ya uchungu inakuja mpaka. Kuna mtu aliyekuombewa alikuwa na uchungu kwa sababu ya mambo mabaya aliyofanyiwa. Muda anaombewa ule uchungu ulibadilika kwa ladha usiotamani kuisikia, ilitoka kama ladha kwenye mdomo, ladha isiyo ya kawaida yenye uchungu mkali. Biblia ina ladha yenye uchungu mkali inaitwa pakanga, lukewarm, lukewarm. Hiyo imetajwa kama pakanga, uchungu mkali. Sasa muda nimemtazama yule dada, nikaona ghafla nasikia mimi napiga kinanda hapa, nikasikia ghafla uchungu umenikamata usio wa kawaida. Nilipomtazama kumbe imekuja kama notification. Ndio maana nimesema hii notification, hali halisi ya husika ya tukio, unaweza ukafunua macho uione au ikaletwa ukaibebeshwa wewe.
Wewe.
Ndio maana mimi uchungu wa yule dada uliletwa. Sasa kwa sababu hiyo hilo ni neno la maarifa. Nitaifundisha wiki ijayo neno la hekima. Neno la hekima linakuja kukutafsiria taarifa ambayo hujaielewa. Kwa hiyo na inakupa na solution. Sasa wakati namtazama yule dada, nikapata moja kwa moja jibu, huu uchungu naosikia anasumbua.